Pata hiyo nafasi, but tunaomba familia tutulie na tutosheke tu kuwa ametuacha na tukuwe na peace. Ni hayo tu.
Thank you very much, mwalimu. Saloon a day before aondoke. Na Susan aliomba sana, akamwambia mimi nahisi nimepona, na ile jambo ambayo imebaki katika maisha yangu ambayo inaweza nifurahisha ni moja, misa ya shukrani. Afanye tu misa ya shukrani, yaani kuenda mbele za Mungu with thanksgiving. But the following day she's no more. Mtu kama huyo mkose kumfanyia misa, unadhani mtakaa vizuri? Ndio maana tunamfanyia misa. Hiyo ni message pia ilikuwa imetumwa. Si lazima akuwe alikuwa hai nifanye. Susan anataka kumshukuru Mungu kwa hali yote, hata vile aliko saizi. Anajua amerudi kwa Baba, so anahitaji thanksgiving. Kumwambia Mungu shukurani kwa hiyo maisha, shukurani kwa wale niliwacha nyuma, shukurani kwa wale watoto utawaangalia, mimi napumzika. That is. Sivyo? So ningeomba katika fursa hii, kwa sababu masaa zinaenda, so kwa familia ningeomba tu maybe mtu wa familia mmoja pande hii mmoja pande hii atueleze jambo, kwa sababu baadaye wakati wa tribute pale maybe wazazi wata